Njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Africa TV kwenye kipindi chako pendwa, tukiwa tunadurusu kitabu miongoni mwa vitabu vya hadithi Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alayhi salatu wassalam. Ni majlisi nyingine katika mwendelezo wa kudurusu hadithi hizi, na leo tunauanza mlango wa 7 kwenye kitabu Tahara, babul haidhi, mlango unaozungumzia alhaidh. Babu alhaidh. Hedhi kilugha ni kumiminika, wanasema alhaidhu fi lugha assailan, wa minhu hadha alwadi idha sala, maji yanapomiminika tunasema hadha alwadi, maji ya kwenye bonde yamemiminika hayo. Lakini kisheria haidhi ni nini? Ni damu tabia, ni damu ya kimaumbile, yusibu almar'a fi ayamin ma'luma idha balaghat, inayomtoka mwanamke sehemu zake za siri siku maalum pale anapobaligh. Na Allah azza wa jalla amemuumba mwanamke hivyo kwa hikma nyingi. Damu hii ndio inayotumika chakula cha mtoto akiwa tumboni wakati mwanamke mjamzito, na ndio maana mara nyingi mwanamke aliye kwenye ujauzito hapati siku zake, kwa sababu hii damu inageuka kutoka kuwa damu ya kawaida inakwenda kuwa chakula kwa mtoto yule ambaye yuko tumboni kupitia njia ya kitovu, sababu wakati huu hawezi kula chakula cha kawaida wala kunywa kinywaji cha kawaida akiwa katika tumbo la mama yake. Ndio maana wanasema wanazuoni, haidh ni damu ya kimaumbile, laisa daman tari'an au aridhan, sio damu iliyotokea au iliyojitokeza, hapana, bali ni damu ya kimaumbile kwa mwanamke. Na ukirudi kwenye maneno ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, hili ni jambo ambalo Allah kaliandika, kalijalia, kalikadiria kwa wanawake hawa wa kibinadamu, tofauti na damu ya istihadha. Damu ya istihadha ni damu yenye kutokea tu, ni damu ya maradhi hii, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, innaha damu irqin, ni damu inayotoka kwenye mshipa kwa ajili ya maradhi. Kwa hiyo mwanamke asijihisi unyonge, udhalili kwamba anapata haidhi, hapana, ndio maumbile. Walaisa dhakaru kaluntha, na siku zote mwanamke kwenye maumbile hafanani na mwanamme. Chini ya mlango huu Alimamu Abdul Ghani al-Maqdisi alayhi rahmatullahi taala ametaja hadithi kadhaa ambazo zinaelezea ahkamu mbalimbali zinazohusiana na damu hii ya alhaidh. Tunatakiwa tujue kwamba mwanamke anatokwa na damu takriban nne, damu tatu takriban. Damu ya kwanza ni damu ya haidh ambayo inamzuia kufanya ibada, ikiwa ni pamoja na swala na kufunga, na hii ni damu ya kimaumbile kitabia, na pale inapokatika hii damu anatakiwa ajitahirishe, na inakatika au anatahirika kwa kukatika au kuona weupe weupe unatoka mithili ya majimaji ya maziwa au mfano wake. Hiyo ni alama ya kuonyesha kwamba amemaliza period. Damu ya pili ni damu ya nifas. Hii ni damu ya uzazi inayotoka mwanamke baada ya kujifungua, na muda wake mrefu zaidi inakuwa ni siku 40, japo inaweza kukatika kabla ya hapo. Na inapokatika hata kabla mwanamke hajamaliza siku 40, anatakiwa ajitahirishe aendelee na ibada. Damu nyingine ya tatu ni damu ya istihadha. Hii ni damu ya maradhi, haimzuii mwanamke kufanya ibada zake. Anatakiwa tu achunge usafi na ajitahirishe baada ya makadirio ya siku zake za period ili aendelee na ibada, kwa sababu damu ya istihadha ni damu endelevu na kukatika kwake, kuisha kwake hakutabiriki. Mlango huu tunazungumzia damu ya haidh, lakini huenda ukaja utajo wa damu nyingine litafriq bainahu wa baina alhaidh, tu kwa ajili ya kufarikisha, kutofautisha kati ya damu hizo na damu ya haidh. Hadithi ya kwanza ambapo ni hadithi ya 43 kwenye kitabu hiki au 39 kwenye vitabu vingine. An Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata bint Abi Hubaysh سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني أستحاض فلا أطهر أفأدع الصلاة؟ فقال لا، إن ذلك عرق، ولكن دعي الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاتركي الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. حديث يعني بكي الإمام البخاري رحمه الله تعالى na kadhalika الإمام Muslim kwenye sahihi zao. Anasimulia Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata bint Abi Hubaysh, kuwa Fatima bintu Abi Hubaysh salat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu mwanamama alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inni ustahadhu fala athuru, inni ustahadhu fala athuru, mimi naingia katika damu halafu sitahiriki. Na taban damu hii ilikuwa ni damu ya istihadha taban, na damu ya istihadha ni ile damu ya maradhi ambayo ukomo wake hautabiriki wala haujulikani, tofauti na damu ya haidh, tofauti na damu ya nifas. Kwa hiyo anakuja kumshtakia Mtume alayhi salatu wasalam anna dama alistihadha yusibuha fala yanqati anha, damu ya istihadha inamsibu na haimuondoki. Inni ustahadhu fala athur, mimi nasibiwa na damu ya istihadha na sitahiriki, bi maana damu inaendelea kutoka. Afa ad'u salata, yani hal atruku sala lidhalik, je, kwa ajili hii niache swala ewe Mtume wa Allah? Afa ad'u salata, je niache swala? Mtume akamwambia la, usiache swala, usiache swala. Inna dhalika irqun, hakika hilo, hiyo damu inayotoka ambayo haikati, irqun ni mpasuko wa mshipa, irqu ni mfajar fi adna rahim, huko kwenye ncha ya kizazi, sio kwenye shina la kizazi. Taban damu ya hedhi inatoka kwenye qa'ru rahim, kwenye kina, kwenye shina la kizazi, lakini damu listihadha inatoka fi adna arrahim, nchani huko mwa kizazi. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia inna dhalika irqun, huo ni mpasuko tu wa mshipa, kwa hiyo usiache sala. Walakin da'i salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, lakini acha swala kiasi cha zile siku ambazo ulikuwa unapata siku zako, unapata period yako. Da'i salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha, wacha sala kadiri ya zile siku ambazo ulikuwa unapata haidh, unapata siku zako. Sababu hii damu ya istihadha kwa kuwa haikati, damu ya haidhi itakuwa inachanganyika umo umo zikifika zile siku zake. Kwa hiyo madamu wewe unajua siku zako kwamba kila mwezi inaingia tarehe 15 mpaka tarehe 20 mathalan, basi ikifika tarehe 15 kadiria kwamba ndio uko kwenye haidh mpaka tarehe 20, jitahirishe, endelea na ibada hata kama hii damu ya istihadha inaendelea kutoka. Thumma ightasili, kisha oga. Thumma ightasili, kisha oga. Taban oga pale itakapo malizika hii damu ya haidh kama kadirio, hata kama istihadha inaendelea. Thumma ightasili wa salli, kisha oga uendelee na ibada zako za kuswali. Haya ndio maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, walaysa bilhaidha, Mtume akamwambia hiyo sio haidh, hiyo ni istihadha. Yani hiyo damu inayotoka sio haidh, hiyo inaitwa istihadha, haitwi haidh. Fa idha aqbalat alhaidha, lakini zinapokuja zile siku zako za haidh, fa idha aqbalat alhaidha, zinapokuja siku zako za hedhi za period, faturuki salata fiha, acha kuswali ndani ya siku hizo. Fa idha dhahaba qadruha, unapopita ule muda wa wastani ambao kawaida ulikuwa unapata period, faghsili anki dami wasalli, jitahirishe kutokana na period na siku zako, hata kama hii ya istihadha inaendelea kutoka, lakini madamu siku zako za haidh zimeshamalizika kwa makadirio, faghsili anki dam wasalli, jisafishe kutokana na hiyo damu na uendelee na sala. Tayib, hadithi hii inatupa faida nyingi kwenye mlango huu wa alhaid. Kina mama wawe makini kusikiliza hili, lakini kadhalika kina baba kwa ajili ya kwenda kuwaelimisha wake zao na wale waliopo chini yao katika wanawake. Lakini kwa kuwa muda wetu pia unatugongea kwamba sasa ni muda wa mapumziko, basi tupate mapumziko kwa muda mfupi, alafu tutarudi tuje tumalizie faida zinazopatikana kwenye hadithi hii.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'du. Karibu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, hii ikiwa ni duru ya pili kwenye kipindi chetu cha leo. Kumbuka tunadurusu kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alayhi salatu wassalam. Tumeanza kuzungumzia babul haidh, na hii ni sehemu katika kitabu At-Tahara. Tumeisoma hadithi ya kwanza inayosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, ambapo Bi Fatima bintu Abi Hubaish amekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, yeye alikuwa anatokwa na istihadha, akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, je, hiyo itamfanya aache sala? Bwana Mtume akamwambia hapana, ila tu kadiria zile siku zako za kupata haidh, utaacha swala hapo. Zikimalizika hizo siku ulizokadiria utaoga, baadaye utaendelea na ibada zako kama kawaida. Hapa wanazuoni wametaja faida kadhaa, miongoni mwa hizo alfarq baina dami alistihadha wa dami alhaid, tofauti hata katika hukumu kati ya damu ya istihadha na damu ya haidh. Damu ya istihadha ni damu ya maradhi, lakini damu ya haidh ni damu ya kimaumbile. Damu ya istihadha haimzuii mwanamke kufanya ibada zake. Damu ya haidh inamzuia mwanamke kufanya ibada, ikiwa ni pamoja na kuswali, ikiwa ni pamoja na kufunga. Lakini pia huyu mwanamke anayetokwa na damu ya istihadha, inawezekana mwezi mzima inatoka, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, anajuaje siku zake za haidh ili sasa aache hizo ibada? Atakadiria kama kabla ya kusibiwa na haya maradhi alikuwa anapata period siku tatu labda au siku nne au siku tano, na anajua tarehe zake, ilikuwa ni tarehe hii mpaka tarehe hii. Kwa hiyo hata anapoingia katika istihadha atakwenda kwa makadirio hayo hayo. Inawezekana kwake isiwe wepesi kutofautisha kati ya damu ya istihadha na damu ya haidh, lakini atakachofanya ni kukadiria zile siku kwamba hapo nyuma alikuwa anapata periodi tarehe hii mpaka tarehe hii, sasa hivi yuko kwenye istihadha, atakadiria vile vile zile siku zake za awali, tarehe hiyo mpaka tarehe ya kumaliza, atajitahirisha, alafu atarudi kwenye ibada zake kama kawaida. Aidhan, miongoni mwa faida ambazo wanazitaja wanazuoni, anna dama najisun yajibu ghasluhu, damu katika hali ya kawaida ni najisi na mtu anatakiwa ajitahirishe, lakini unajisi wa damu ni suala ambalo lina ikhtilafu baina ya wanazuoni. Tukirudi kwenye hizi damu, damu ya istihadha na damu ya haidh, taban mwanamke anapokuwa katika hali zote mbili hizo anatakiwa awe na tahadhari, ahakikishe damu haimtoki ikamchuruzika, avae vitu ambavyo vitaikusanya damu yake sehemu moja, ili iwe sahali vile vile kujisafisha na kujitahirisha pale ambapo atakuwa amekatikwa na damu au damu yake imemalizika. Maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam hapa kwa Bi Fatima bintu Abi Hubaish, alimwambia aoge alafu aswali. Je, kuoga huku ni kwenye kila swala? Bi maana huyu mwanamke aliye kwenye istihadha anatakiwa aoge kila unapofika wakati wa swala ndio aweze kuswali? Hapana. Wanasema la yajibu ala almustahadha tikrar alghusli likulli dukhuli waqti sala, si wajib kwa mwanamke aliye kwenye istihadha kwamba aoge kila wanapofika muda wa swala na akataka kuswali. Hapana.
Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala anasema maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia huyu mwanamama faghsili anki dam wasalli, jisafishe hiyo damu alafu uswali. Anasema haya maneno mushkilun fi dhahirihi, yameleta utata kwa dhahiri yake, baadhi ya watu wameelewa ndivyo sivyo. Liannahu lam yadhkur alghusla wala budda fihi ba'da inqidai ayami alhaidh min alghusli, waljawabu sahih, lakini utata wote huu jawabu sahihi anna hadhihi riwaya wa in lam yudhkar fiha alghusl fahiya mutadhamminatun lahu liwurudi fi riwayati alukhra as-sahiha allati qala fiha waghtasili. Kuna riwaya imeeleza hii riwaya ya pili, fa idha dhahaba qadruha faghsili anki dam wasalli. Hii riwaya ya pili ambayo inaipokea al-Imamu Muslim inaonyesha kwamba ukimaliza zile siku zako wewe mwanamke uliye na istihadha, safisha tu damu, haijataja kuoga. Lakini riwaya ya kwanza imetaja kuoga. Kwa hiyo hii riwaya ya pili ili isiwe na mushkila, hii riwaya ya pili ambayo haijataja kuoga ili isiwe na mushkila, tunatakiwa tuipachike kwenye riwaya ya kwanza. Bimaana madamu riwaya ya kwanza imetaja kuoga, basi kuoga kupo. Na hii ni hali ya kawaida, mwanamke anapomaliza periodi yake, namna ya kujitahirisha ni kuoga ili aweze kufanya ibada nyingine. Kwa hiyo hii riwaya iliyotaja kusafisha tu damu haina maana kwamba inatosha kusafisha damu, bali kinachotakiwa baada ya period au siku za period kumalizika, mwanamke aoge ajitahirishe, hata kama damu ya istihadha inaendelea, hilo lisimzuie, aoge ajitahirishe kutokana na alhaid ili apate wasaa wa kufanya ibada zake. Je, anatakiwa aoge kila swala anapokuwa na istihadha? Jibu la hilo tumelitanguliza kwamba hakuna maelekezo hayo, japo inaonekana kwenye baadhi ya riwaya huyu mwanamama alikuwa anaoga kila anapotaka kuswali, lakini ameamua kufanya hivyo, maelekezo ya sheria hayajaelekeza hivyo kwa mwanamke aliye na istihadha. Hizi zilikuwa ni baadhi ya faida, tunakamilisha ili tupate fursa ya kuhamia kwenye hadithi inayofuata. Qala an Aisha radhiyallahu anha anna Umma Habiba ustuhidat 7 sinin fasalat Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam an dhalika faamaraha an taghtasila fakanat taghtasilu likulli salatin. Alhadithu rawahu al-Bukhari fi kitab al-haid wa Muslim kadhalika fi kitabi al-haid. Hii ni hadithi nyingine inayosimulia vile vile masala ya haidh, ndani yake pakiwa na istihadha. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu anha anna Umma Habiba, kwamba Ummu Habiba ustuhidat 7 sinin, aliingia kwenye istihadha takriban miaka 7. Unaona jinsi gani istihadha inavyoweza kurefuka. Hakuna haidhi ya miaka 7. Hii ni istihadha, manake hii inafasiriwa kuwa ni damu ya maradhi. Kama utasema mtu asiswali, asifunge ndani ya miaka 7 hiyo, hii damu ikija kukatika atakuwa na madeni kiasi gani? Labda madeni ya funga siku zitakuwa ni nyingi kiasi gani? La shaka zitakuwa ni nyingi. Lakini Allah akatuwekea wepesi kwa upande wa kina mama, akawekea huo wepesi kwamba istihadha haizuii, kinachozuia ni alhaid. Ala kullin, Bi Aisha anasimulia radhiallahu anha kuwa Ummu Habiba ustuhidat 7 sinin, aliingia kwenye istihadha takriban miaka 7. Akamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya hili swala alilokuwa nalo, kwamba ya Rasulullah, niko kwenye istihadha mwaka wa 7 huu sasa. Faamaraha an taghtasila, Bwana Mtume akamwelekeza aoge. Fakanat taghtasilu likulli salatin, akawa anaoga kwa ajili ya kila sala. Bwana Mtume akamwamrisha aoge. Aoge kwa lipi? Aoge pale siku zake za hedhi zinapomalizika, kabla hajaingia kwenye ibada aoge. Kwa hiyo kuoga huku ni kujitahirisha kutokana na alhaidh, wala sio istihadha, kwa sababu istihadha hii bado inaendelea. Fakanat taghtasilu likulli salah. Ummu Habiba huyu bintu Jahsh, yeye akawa anaoga kila anapotaka kusali. Sasa hadithi hii inatupa wasaa kuzungumza angalau kwa mapana kuhusiana na suala hili la mwanamke aliye na istihadha kuoga kila anapotaka kuswali. Tuwafikiane kwamba siku zake za hedhi zinapomalizika Ili aanze kuswali anatakiwa aoge kujitahirisha kutokana na haidh. Lakini hii istihadha, hii damu ya maradhi inaendelea. Je, damu hii inamwajibishia huyu mwanamke kuoga kila anapotaka kuswali? Ikhtalafa alulamau fi hadha, wanazuoni wamekhtalifiana kwenye hili. Lipi hilo la mwanamke aliye na istihadha kuoga kila anapotaka kuswali? Baadhi ya wanazuoni wakasema kufanya hivyo ni wajib, yani huyu mwanamke mwenye istihadha kuoga kila anapotaka kuswali ni wajib, kwa baadhi ya hadithi zilizopokelewa kwenye mlango huu na hadithi hii ya Ummu Habiba bintu Jahsh, wakasema ni dalili juu ya suala hili. Lakini jumhuri ya wanazuoni, kundi kubwa la wanazuoni kuanzia masahaba na wale waliokuja baada ya hapo, na katika masahaba wanaotajwa kwenye hili ni Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Abbas, Aisha radhiyallahu anhum. Lakini vile vile wanaingia kwenye kundi hili aimmatul madhahib alfiqhiyya, alimamu Abu Hanifa, alimamu Malik, alimamu Ahmad alayhim rahmatullahi ta'ala. Hawa na wengine wote wanasema annahu la yajibu alaiha alghusl likulli salatin, kwamba si wajib mwanamke aliye kwenye istihadha kuoga kila anapotaka kuswali, si wajib. Dalili yao ni ipi? Wakasema dalili ya kwanza albaraatu lasliya. Na albaraatu lasliya maana yake ni kwamba alaslu adam alwujub, asili ya kitu ni kutokuwa wajib mpaka ije dalili inayoeleza kuwa ni wajib. Hii ndiyo albaraa alasliya. Ama hizi hadithi zinazoonyesha kuwa kuna kuoga kwenye kila kipindi cha swala, wakasema laisa fiha shay'un thabit, hakuna kilichothibiti sahihi kinachowajibisha mwanamke mwenye istihadha kuoga kila wakati wa swala. Taib, kama hakuna, tumeiona hii hadithi ya Ummu Habiba bintu Jahsh, fakanat taghtasilu likulli salati, na hadithi hii ni hadithi sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari na ameipokea al-Imamu Muslim. Inawezekana nyingine wakasema sio sahihi, lakini ya Ummu Habiba si sahihi, na alikuwa anaoga kwenye kila sala. Fama jawabukum? Jumhuri wakasema hadithi ya Ummu Habiba tunaijua kwamba alikuwa anaoga kila swala, wa hadha alfi'lu min indiha laysa amran min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakasema Ummu Habiba kufanya hivi, kuoga kila anapotaka kuswali, haya ni maamuzi yake, sio maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alichomwamrisha ni kuoga, hajamwamrisha aoge kila anapotaka kuswali. Ndio maana Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala wakati anasherehesha hizi hadithi kwenye kipengele hiki akasema, innahu laysa fi sahihaini wala ahadihima annahu amaraha bil-ightisali likulli salah, hakuna, si kwenye sahihi mbili wala kwenye vitabu vingine vya hadithi kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alimuamrisha Ummu Habiba aoge kila anapotaka kuswali, bali amri ya kuoga ilikuwa ni pale anapomaliza siku zake za alhaid. Kwa hiyo alladhi alayhi aljumhur wa huwa sahih, mwanamke mwenye istihadha anajitahirisha tu kawaida anapotaka kuswali, madamu alishaoga kutokana na alhaid, anapotaka kuswali vipindi vingine anajitahirisha tu kawaida, anaingia kwenye swala yake. Na kitendo cha Ummu Habiba kuwa anaoga kila anapotaka kuswali ni maamuzi yake ya aina ya usafi aliyoona, na hakuna mwanamke anayekalifishwa kufanya hivyo. Akiamua kufanya hivyo hewallah, lakini sheria haijamwelekeza afanye hivyo. Leo tukomee hapa, muda wetu si rafiki, bado tuna hadithi mbili tatu kwenye mlango huu alhaid, tutakuja kuendelea nazo insha Allahu taala majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.